أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika mfululizo wa mazungumzo yetu yanayohusu tabia na maadili mema katika jamii, na hili ni kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa lugha nyingine, tunazungumza kuhusu masala ya akhlaqi na adabu za Kiislamu. Tumo katika utangulizi, tukiwa katika kipindi chetu cha tano. Tulisema kwamba utangulizi huu una lengo la kutuvisha miwani ya kuweza kuyatizama masala ya kimaadili na tabia njema kwa mtazamo sahihi wa Kiislamu, mtazamo utakaotufanya tugundue kwamba kumbe tunapozungumza kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu, tunazungumza kuhusu maisha ya binadamu kwa ujumla. Hakuna eneo ambalo suala la maadili linaweza kuachwa nje. Ndiyo maana kwamba katika Uislamu tunapozungumza kuhusu vita, kuna maadili ya vita, kuna fanya na usifanye katika vita, kuna kuwa hivi usiwe hivi. Japokuwa vita ni suala la kupiga na kuua, ndiyo tabia ya vita, lakini kuna ambao wanatakiwa wasipigwe, wasiuawe, wasiudhuriwe, na ikiwezekana walindwe, kwa sababu ni wazee, kwa sababu ni watoto wadogo, kwa sababu ni wanawake. Lakini si hivyo tu, kuna ambavyo vile vile visidhuriwe, kama maji yasitiwe sumu, yasiharibiwe, mti vile vile usikatwe ila kwa lengo maalumu la kumhudumia binadamu. Sasa hatujafika kuyazungumza hayo kwa upana na urefu, lakini katika kuelezea kwamba suala la maadili na tabia njema au tabia na maadili mema katika Uislamu au masala ya akhlaqi katika Uislamu ni masala yanayohusu maisha yote ya binadamu. Ni masala ambayo yanaweza kujenga upande wowote ule wa maisha ya binadamu au kubomoa binadamu kama mtu mmoja mmoja na binadamu kama sehemu katika jamii. Tulikuwa katika mazungumzo yetu yanayohusu je, mambo mema, tabia njema ni tabia njema kwa sababu ni njema kiasli, kimaumbile, kidhati, au ni njema kwa sababu jamii imezifanya kuwa njema? Na tabia mbaya hivyo hivyo ni mbaya kwa sababu jamii imezifanya kuwa ni mbaya. Lau jamii ikizifanya kuwa njema zitakuwa njema. Huu ni mtazamo wa baadhi ya wataalamu na wana ideolojia mbalimbali kama wakomunisti na wasoshalisti, lakini vile vile na wataalamu wengine mbalimbali kama kina Lombroso, mtaalamu maarufu na daktari, mtaalamu wa mambo ya jinai na ni daktari aliyefanya tafiti zake mbalimbali na kufikia hadi ya kusema kwamba masala ya tabia ni zao la jamii na kwamba binadamu anaweza akawa na tabia ya kuamini kwamba kitu fulani ni kizuri kwa sababu jamii inatizama hivyo, au kitu fulani ni kibaya kwa sababu jamii imetizama kwamba kitu hicho ni kibaya. Kwa hivyo tuliona kauli mbalimbali za mabwana hawa na tukasema kwamba zinatokana na kule kukanusha kwao dini, na fikra hizi zinaathiri maisha, kama ambavyo suala la kimaadili ni suala linaloingia katika pande zote za maisha ya binadamu. Basi tujue kwamba fikra zako juu ya maadili lazima ziwe zinaathiri katika nyanja zote za kimaisha. Zitaathiri uchumi, siasa, mazingira, masala ya kijeshi, masala ya kujenga familia, masala ya elimu, masala ya afya, yote yataathirika na ule mtazamo wako juu ya masala ya akhlaqi, kwamba akhlaqi ni zao la nini. Ndio tukasema kwamba tunapowapeleka vijana wetu mashuleni wakasoma fikra tangu kuanzia primary school, masala ya binadamu ametokana na nini, fikra za Charles Darwin, pale ndipo ambapo binadamu anajifunza akhlaqi. Kwa hivyo tunatarajia kuona product ya elimu inatokana na imani juu ya suala la akhlaqi na maadili na tabia kwa yule ambaye amezalisha zile fikra tunazozisoma. Sasa dawa si kukimbia kumsoma mwingine, lakini ni kujizatiti katika imani yako kabla hujamsoma mwingine, au angalau kufahamu imani yako, ili iwe ni kinga itakao kukinga na uchafuzi wowote ule wa kimaadili na kiimani. Kwa hivyo lengo la kuwepo kwa vipindi hivi vile vile ni kujivalisha vazi ambalo litakuwa ni kinga katika maisha yetu ya kila siku kimaadili, kufahamu wapi pa kupita na wapi si pa kupita. Sasa Uislamu unasema nini? Je, wema kama vile kuwa mwaminifu, kusema ukweli, kutekeleza ahadi, kupenda watu, kuwa na upendo, kutokuwa na wivu, kudhania watu dhana nzuri, kutokuwa na kibri, hizi ni sifa nzuri kwa mujibu wa jamii ya Kiislamu, lakini vile vile ni sifa nzuri kwa mujibu wa jamii nyingine ya kibinadamu hata isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa mujibu wa hawa kina Karl Marx na wengine na fikra za kisoshalisti na kikomunisti, kwamba haya yamekuwa ni mazuri eti kwa sababu jamii imejiwekea hivyo, yanaweza kuwa ni mambo mabaya jamii ikibadilika. Uislamu unaamini vipi? Sasa kuna mambo matatu. Kwanza, mambo mema ni mema kwa sababu nature yake, maumbile yake, asili yake ni mema, na mabaya ni mabaya kwa sababu asili yake na nature yake na dhati yake ni mabaya tu. Hiyo ni hali ya kwanza hiyo. Hali ya pili, mema ni mema kwa sababu jamii imejijengea hivyo kwamba haya ni mema na imejijengea kwamba haya ni mabaya.
Kwa hivyo jamii ikibadilika na yale yatakuwa ni yatabadilika. Kwa hivyo ubaya unaweza ukawa ni uzuri, uongo unaweza ukawa ni uzuri, khiana inaweza ikawa ni jambo zuri, hadaa inaweza ikawa ni jambo zuri, kama tulivyoona katika statement zao. Hii ni hali ya pili. Hali ya tatu, jema ni jema kwa sababu tu Mungu kaamrisha lifanywe. Lau asingeamrisha lisingekuwa jema. Na baya ni baya kwa sababu Mungu tu kakataza lifanywe, na lau asingekataza lisingekuwa baya. Hii ni hali ya tatu. Uislamu unasema nini? Uislamu unaamini kwamba jema ni jema kwa sababu tangu hapo ni jema, asli yake, dhati yake ni jema, na Mwenyezi Mungu kaamrisha kuwa lifanywe kwa sababu lina maumbile ya kuwa ni zuri, lina asli ya uzuri, na haliishii katika uzuri, lina repercussion yake, lina athari yake, lina influence, lina athiri na kushawishi vitu vingine vizuri, lina positive sides au effects. Na baya ni baya kiasli, maumbile yake ndivyo lilivyokuwa, na Mungu kaliharamisha kwa sababu ni baya, na Mungu anahalalisha at-tayyibati, vile vitu vizuri ndivyo anavyovihalalisha, na yuharrimu al-khabaitha, na anaharamisha vile ambavyo tangu hapo ni vichafu vibaya, vina negative effects katika maisha ya binadamu. Sasa hili linatupeleka katika dhana ya kwamba Uislamu ni dini ya fitra, ambapo tuna haja ya kuelewa kwamba hiyo fitra maana yake ni nini. Je, fitra iko nje ya dhana ya maumbile? Taban haiko nje ya dhana ya kimaumbile. Tutalielezea baadaye tutakapozungumza nature na nature, ili tuelewe fitra maana yake ni nini, na tutizame hadithi ya Mtume isemayo kullu mauludin yuladu ala alfitra. Sasa tuna haja ya kuzungumza kwanza juu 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 ya fitra ambayo tutaipa maana ya nature au natural predisposition, kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa na kitu kama hicho, anakuwa na asli fulani, maumbile fulani. Lakini je, wale wanaojadili kuhusu nature na nature katika sociology na katika psychology wanakusudia fitra? Kuna tofauti gani baina ya fitra na nature wanaozungumza Waislamu na wanaozungumza masecularist? Tunaelewa neno nature lina maana at-tabia, lakini neno fitra lina harufu ya maana ya nature, ya at-tabia. Pia tuna haja ya kuona, lakini tuelezee maelezo haya kwamba Uislamu unaamini, na ndivyo ilivyokuwa sahihi kama tutakavyoeleza, kwamba kusema uongo ni kitendo kibaya hata kama Mungu asingekiharamisha. Kusema ukweli ni kitendo kizuri hata kama Mungu asingekihimiza. Na ndiyo maana tunasema kwamba asiyekuwa Muislamu, mazungumzo kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu yanamhusu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ni imani yetu kwamba utakapofanya wema na maadili mazuri, ukatenda kwa mujibu wa maadili mazuri yaliyoelekezwa na Uislamu, hata kama wewe si Muislamu, ukawa ni mkweli, ukakataa kufanya hadaa, ukakataa kupotosha watu, ukaamini juu ya kutekeleza ahadi, ukawa ni mtu unayeamini kwamba binadamu anatakiwa aishi akiwa na dhana nzuri, mtazamo mzuri kwa binadamu wenzake, upendo kwa binadamu wenzake, akawa ni mtulivu, akakataa kuwa na husda, akahimiza mambo yote ambayo ni kinyume na kibri, ambayo yanaelezwa Kiislamu, huyu ataishi maisha mazuri hata kama si Muislamu.
Atapata sehemu katika athari ya vile vitendo vyema, kwa sababu tabia yake si tu kwamba ni vyema, lakini vina, kama tulivyosema, vina positive effects kwa binadamu, vina atharun ijabiyun. Ndio tunasema haya yanawahusu wote. Hii ni kwa sababu Uislamu ni dinul fitra, ni dini ya kimaumbile, inakwenda sambamba na maumbile. Sasa katika kueleza hili tutoe mifano mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote na hukumu za Kiislamu na sheria zote za Kiislamu amezitoa kwa mujibu wa fitra, kwa kuzingatia maumbile ya binadamu, namna binadamu alivyokuwa, akampa umbo linaloendana na tabia inayohitajika. Akifanya baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na tabia yake na fitra yake, lazima adhurike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejenga mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Wasamaa rafa'aha wa wadaa almizan, mbingu kanyanyua akaweka vipimo. Na anasema kwamba sababu ya kufanya hivyo ni ili tuviheshimu hivyo vipimo. An la tatghau fil mizani, kwamba vile vipimo alivyoviweka Mwenyezi Mungu, kwamba amenyanyua mbingu akaweka mizani, kisha anatutaka tusipetuke tukavuka. Ina maana kwamba washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, jua linakwenda katika muhimili wake, ndivyo Mungu alivyokadiria. Walqamara qaddarnahu manazila, na vile vile mwezi kaukadiria, kaukisia, kauwekea vipimo na mipaka. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaweka masafa baina ya jua na sayari ya dunia hii kwa vipimo. Vikizidi vikipungua, kuna maafa yatakayotokea, maafa ambayo yatafanya binadamu ashindwe kuishi katika dunia hii. Akaweka mawingu, akaweka ozone layer, akaweka tabaka la ozoni, tabaka ambalo halikuwekwa juzafan, bali limewekwa kwa malengo. Malengo yake ni mengi, lakini baadhi tunayoyajua ni kwamba linachuja ile mionzi ya jua isiende moja kwa moja kwa binadamu na viumbe vinavyoishi duniani, kwa sababu vitashindwa kuishi. Kwa hivyo inachuja, tabaka lile linachuja ile mionzi, inayofika ni ile inayohitajika. Kwa hivyo binadamu hawezi kupata maradhi mbalimbali kama ya kansa na nini, kwa sababu mionzi imechujwa kutokana na tabia la jua, binadamu angeathirika. Kwa hivyo mimea inakuwa, binadamu anastawi kwa sababu ya mionzi ya jua. Hivi vina vipimo, vikikiukwa tu kidogo ndio mizani. Rafaaha, kanyanyua, wadha almizani, kaweka kipimo. Mizani ni kipimo. Tunafahamu mizani, tunaoifahamu sisi mizani hii ya kawaida ya kibinadamu. Unafahamu namna gani kitu kikizidi upande mmoja kinaathiri vipi mizani ile. Na mizani maana yake ni kubalance. Kitu kinakaa sawa sawa, maana yake kunakuwa kuna tawazun, kubalance. Kwa hivyo kaweka hivyo. Sasa hakuna kuzidi wala hakuna kupungua, ndio maana ya mizani. Na tulisema kwamba kazi ya binadamu ni kugundua tu ile mizani iliyokuwepo. Ukienda katika Qur'ani utafunzwa na Mwenyezi Mungu kwamba hata kuwepo kwa milima mbalimbali, waljibala autada, kwamba milima imekuwa vigingi, vigingi unavyoviweka katika hema vina balance vile vile, vinazuia kitu fulani. Kwa hivyo hata kuwepo kwa milima kuna tawazun, kuna mizani ya Mungu iliyowekwa kwamba lau kama milima isingekuwepo kuna athari fulani ingetokea katika sayari yetu ya dunia, isingekaa hivi ilivyokuwa. Kwa hivyo jua haliwezi kusogea kidogo, kuna athari, likiwa mbali kidogo, na kule kuharibu mazingira ni kuharibu mizani ambayo Mungu kasema an la tatghau fil mizan. Ni tabia mbaya, ni akhlaqi, ni muamala, mahusiano yetu na viumbe vya Mungu. Hayo mahusiano yana athari, repercussion yake mkubwa sana.
Ni kufanya maisha yatoweke. Na Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, ni haramu kuharibu mazingira kwa sababu ni kujihilikisha wewe mwenyewe binadamu. Na Mungu kasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke katika maangamizi, msitumie mikono yenu, maanake vitendo vyenu visilete uharibifu utakaoangamiza. Sasa hiyo ni mizani, mizani ya Mwenyezi Mungu inayotakiwa ikingwe. Tuwe na tabia akhlaqi zitakazosaidia tusivuke mipaka, an la tatghau fil mizani. Kwa hiyo tumemaliza hilo. Mizani hiyo ipo katika maumbile, takwin. Kwa hiyo ni qadhiya takwinia, kimaumbile ni qadhiya takwinia. Mfano, rejea katika mwili wako, tawazun, ile mizani unayoiona katika sayari mbalimbali, katika jua, kunyesha kwa mvua, kuwepo kwa ozone layer, kuwepo kwa sayari mbalimbali unazozifahamu, kuwepo kwa hewa ya oksijeni na nyingine ambazo ni chafu, na binadamu akawa na yani ile ecosystem, anatoa hewa chafu anaingiza hewa nzuri. Kuna mimea ambayo kama miti tunabadilishana hewa, inatoa hewa inapokea ya kwetu na sisi tunachukua kutoka kwake. System hii ya kuhudumiana, ecosystem, ni mizani. Ng'ombe akawa anahitajia majani na kinyesi chake, yani kuna mzunguko kinahitajika kurutubisha ardhi ili majani yaote, mzunguko wa namna hii wa kuhitajiana. Na Mungu anasema wasakhara lakum ma fil ardi jamia, na aya nyingi zinasema kwamba Mungu katudhalilishia vyote vilivyokuwa katika dunia. Wanyama wako kwa ajili yetu, tunaowala na tusiowala, tunawahitajia direct na wengine indirect, kwa maana ya kwamba wao wananeemesha neema nyingine kisha zinatufikia sisi, kwa hiyo wanatuhudumia indirect. Ndio tukasema mara moja kwamba watu wasidhani kuua tembo, ndovu kwa ajili ya pembe zile, wao wanatuhudumia tu kwa ajili ya mapambo ya zile pembe na dawa mbalimbali, au wanatuhudumia kama Watanzania kwa kuleta watalii na kupata fedha na kukuza uchumi. Lakini kimaumbile kuna huduma zinazofanyiwa utafiti nyingi sana, namna gani wanasaidia katika maumbile, yale maumbile ambayo yanatuhudumia. Mimea mbalimbali inakuwa kupitia kwao, dawa mbalimbali zinazalishwa kupitia kwao. Ndio tukasema kwamba ndege mbalimbali hata tusiowala na tunaowala wanachangia kiasi kikubwa kwa mimea mbalimbali kuendelea kuwepo kwa kufanya ile talqihi, kukutanisha zile mbegu mbalimbali za mimea, mimea ikaweza kukua na kustawi na hatimaye kumhudumia binadamu. Sasa mti usiokula matunda yake unakula kingine kinachotokana na mti. Kama si dawa, basi utahitajia kitu kingine kutoka katika mti kama vile hewa ya oksijeni na mfano wake. Kwa hivyo kudestroy mti, hiyo ni tabia mbaya katika Uislamu, ni akhlaqi. Kwa hivyo tunafundishwa muamala, namna ya kuishi na viumbe visivyokuwa binadamu. Kwa hivyo tunapozungumza akhlaqi, tuko katika environment. Kwa hiyo tunaharibu ile ecosystem. Kwa hivyo tuna destroy zile services ambazo tungeweza kuzipata, zile khadamati. Tunajidhuru wenyewe, lakini ni swala la akhlaqi. Sasa ni alhalak, la tulqu biaidikum ila tahluka. Tizama umbo lako Mungu alivyokuumba wewe, una system inayokutawala. Mapigo ya moyo yanavyokwenda, mzunguko wa damu, system, mfumo wa kupumua na mapafu yako, mfumo wa chakula tangu kinapoingia mpaka kutoka, maji na chakula, kisha vikitoka kila kimoja kinatoka njia yake. Ni system, ni mfumo. Kiwango cha joto katika mwili wako na namna ya kubalance kile kiwango. Kwa hivyo kiwango cha joto cha mtu aliyekuwa katika eneo ambalo kuna nyuzi joto 0 au 5 na yule aliyekuwepo katika eneo ambalo kuna kiwango cha nyuzi joto 50, mwili unaweza kubalance lile joto la mwili wako. Joto la mwili wako litakuwa lile lile, likizidi ni hatari, likipungua ni hatari. Kwa hiyo kiwango cha joto kikizidi ni hatari, kwa sababu ni kinyume cha mizani. Sasa sio asamaa rafaaha wa wadaa almizana, mizani imo katika mwili wa binadamu. Pakikiukwa chochote kile, sukari ikizidi katika mwili wa binadamu una sukari yake, una chumvi, kiwango cha chumvi. Mwili wa binadamu una maji mengi yanahitajika kwa kiwango chake. Kiwango kilichozidi unakwenda msalani, unapunguza maji. Zile fadhalati ziada, alfadhlu ni ziada, fadhalati zile, ile ziada isiyohitajika katika mwili, baada ya kula chakula, makapi yale, baada ya ile kile kiini kuchukuliwa na mwili, kurutubisha mwili, unakwenda unakitoa msalani. Maisha yanakwenda namna hiyo. Lakini ukiingiza sumu au chochote ambacho hakihitajiki na mwili, mwili una react, unakikataa. Pindi unapokataa lazima upatwe na dharba kidogo ya kiafya, mara nyingine ukapoteza uhai kabisa. Kwa hivyo kuingiza chenye kudhuru, la dharara wala dhirar, ni kuharibu system ya mwili ambayo ni haramu katika Uislamu. Kwa hiyo kula vitu vya kukudhuru haijuzu, pakiwa na uthibitisho kwamba kitu hiki kinadhuru haijuzu. Kwa hivyo vilivyoharamishwa kula ni kwa maslahi ya binadamu, kwa sababu vina destroy system, mwili utaathirika, ule mfumo utapatwa na madhara. Hiyo tabia ni behavior, ni maadili, ni akhlaqi, ni vitu ambavyo vina msingi, havibadiliki. Unaweza tu ukala kisichofaa chenye madhara na mwili kwa kupima, kufanya kile wanachosema ni cost benefit analysis katika mambo ya management na mambo mengine, ukafanya mambo ya cost benefit analysis kwamba ukapima baina ya athari mbaya na nzuri, baina ya faida na hasara. Kwa hivyo sheria inasema kuna alhukmu alwaqi alawali na alhukmu alwaqi athanawi. Ile hukumu ya msingi ni haramu, hukumu ya pili inatizama environment na mazingira. Na hapa ndipo tunapotofautiana na ashuyuiyun, wakomunisti na masocialisti, kwamba wao alghaya tutubarriru alwasila, suala si kutizama hukumu ya jambo ya msingi. Wao ni kwamba ubaya unaweza ukatumika, uovu unaweza ukatumika, maadili mabaya yanaweza kutumika kwa sababu hayana asili ya uzuri wala ubaya. Sisi ndo tumeitengeneza asili hiyo. Sisi tunasema hapana, chema nchema tangu hapo, tangu awali, kwa sifa ya azali, na kiovu ni kiovu tu. Lakini panapokuwepo na dharura, tunakuwa na hukumu ya dharura ambayo inapima maslahi ya pande mbili, inatizama ahwana sharraini au adhararaini, ile yale madhara yenye nafuu zaidi. Vyote vina madhara, lakini madhara yenye nafuu zaidi. Kwa hivyo katika hali hiyo unaruhusiwa ukala nguruwe kuokoa uhai wako, kwa sababu nguruwe imekatazwa kwa sababu ina destroy binadamu, lakini huyu binadamu anaangamia na kwisha sasa hivi. Bora ile nguruwe ambayo itamuhilikisha lakini kwa kipindi kirefu, na haihilikishi mwili tu na roho, na hilo ndo kubwa zaidi, inadhoofisha imani na kuharibu maadili. Kwa hivyo tujue kwamba kule kula haramu hakuathiri mwili tu, bali kuna athiri kitu kikubwa zaidi ya mwili, kuna athiri maadili na tabia ya mtu. Kwa hivyo kula haramu sana kuna athiri imani, kuna athiri uchamungu. Mtu anakuwa ana moyo mgumu zaidi kupokea dini kwa sababu ya kula haramu. Sasa ndipo pakaharamishwa baadhi ya vitendo na baadhi ya tabia kwa sababu zina madhara. Sasa kama ambavyo tuna kadhia takwinia, tuna kadhaya au kadhia tashriia, haramu, halali, mubaha, makruhu, mustahabu. Hizi hukumu tano za kwamba kitu katika Uislamu imma kiwe hakifai kabisa ni haramu, na imma iwe ni wajibu kukifanya ni halali na ni wajibu kwa sababu kina faida, Na imma kiwe ni makuruhu au ni sunna kwa maana ya mustahab, na imma kiwe ni mubaha, yani ni kitu ambacho inajuzu kufanywa ikiwa hakina tazahum na kitu ambacho ni wajibu. Tizama mpira wako ukaburudika, ukacheka, ukafurahi, na unaweza ukafanya mubaha kuwa ni ibada ukapata thawabu ikiwa umefanya ibada zako, unataka utulize nafsi yako, ni swala la kawaida. Sasa hatutaki kwenda huko kwa undani, lakini tunataka kusema kwamba vyote hivi ni akhlaq, ni tabia, ni maadili, ni sehemu katika maisha ya kila siku ya binadamu. Sasa Uislamu umehalalisha hivi au kufaradhisha au umekataza au kuharamisha kwa sababu ya faida au hasara, na hasara au faida haiendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyun an ta'atihim. Imam Ali anasema katika khutba yake hina yasifu al-muttaqin, khutbatul muttaqin, anasema kwamba Mungu kawaumba binadamu si kwa vile ana haja nao, ana shida nao, amejitosheleza na binadamu hawa, na pia ni aminan min maasiyatihim, amesalimika na maasia yao, ye hapati madhara. Lakini binadamu ndiye anayefaidika au kuhasirika kutokana na kufanya wema au kufanya uovu. Kwa hivyo binadamu anapoamua kufanya mabaya anajidhuru, anapoamua kufanya wema anajinufaisha yeye mwenyewe. Na ndiyo faida ya kuwa Muislamu, au ndiyo faida ya kubeba mambo mema au kufata mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni dinul fitra, hukumu zake zinamhudumia binadamu, na hili tutaliona katika mazungumzo yetu yote. Hawa wasiokuwa Waislamu na hasa masecularist, kwa sababu wasiokuwa Waislamu na wao wana dini kama Ukristo, kuna jawami mushtarak, kuna mambo mengi tunashirikiana sote, tunaamini juu ya maadili, na lau tungeshughulishwa na mambo na kutangaza upendo, uvumilivu baina yetu, ukweli, kutokufanya hadaa, kutokuwa na kibri, kutokufanya khiana, kutokufanya zina, kutokufanya yale machafu na kuhimizana yale ambayo Ukristo, Uyahudi, Ubudha sote tunakubaliana, ungekuta kwamba tungemaliza mambo hayo, tungekuwa tena hatuna nafasi ya ile mizozo. Sasa tungekuta kwamba haya pia yanatatua tatizo la mizozo, yenyewe yana dawa pia, kwamba kama dini zote zinahimiza upendo, kisha tukalifanya hilo tunaloshirikiana, hatimaye hatutokuwa tena na vurugu hata tukimaliza yote haya, sababu ule upendo utatufikisha mahala hatuna sababu ya mgogoro mwingine. Kwa hivyo mwenye akhlaki nzuri, akhlaki nzuri ni ishara ya akili nzuri ya mtu. Unapokosa akhlaki nzuri, maana yake akili yako si sawa sawa. Sasa katika mazingira kama haya tufahamu kwamba nini maana ya Uislamu kuwa ni dinul fitra. Uislamu ukisema arrijalu qawwamuna ala nisai, tujue kuna fitra pale, kama tutakavyokuja kueleza kwamba abehave vipi mume katika nyumba na mke awe vipi, awe na tabia na akhlaki gani. Haya yatahitajia muda mrefu kuzungumza, na tuone application ya management katika Uislamu na mchango wake katika kujenga au kubomoa, na kwamba mume ni nani. Je, mume ni mtawala au mume ni kiongozi au mume ni meneja? Mume ni nani alipoambiwa arrijalu qawamun? Na hili linahudumia nini fitra? Na lau kama mke angekuwa annisau qawamat ala rijal, kwamba wanawake ndio wasimamizi, wake ndio wasimamizi, ile nature ingelipokea vipi hilo au ingelikataa vipi hilo? Na ninaposema hivyo uelewe ni sawasawa na yule mtu aliyekula kitu ambacho mwili hauhitaji, maumbile hayakubali, jamii itareact vipi? Athari yake itakuwa ni nini kwa kule kupindua ile asli na maumbile? Dunia leo hii inapindua. Unaambiwa wewe Siku ingine, siku mpya inaingia saa 6 usiku. Kwa hivyo saa 6 na dakika 1 ni siku ingine, na ulimwengu umekubali hivyo. Kwa hivyo jana iliisha saa 6 ya usiku na leo imeingia saa 6 na dakika 1 kwenda mbele. Lakini kimaumbile kuna changes ulizoziona. Yale maumbile, tabia imekuonyesha changes zozote, ile nature imekuonyesha changes zozote? Hakuna. Ule usiku uko vile vile. Lakini Muislamu anapokuambia siku mpya inaingia kutokana na mabadiliko ya kimaumbile, yepi? Kiza sasa kinaingia, mwanga unatoweka, maanake magharibi inaingia, ile inaitwa siku mpya. Mwezi una nafasi. Mara nyingine mwezi unaandama, maanake ni mwezi mwingine umeingia kwa wakati ule. Kwa hivyo mwezi ni mabadiliko ya kimaumbile ya kutuonyesha kwamba kuna mwezi mwingine unaingia na tumemaliza ule mwezi uliopita. Mabadiliko ya kimaumbile. Ule mwezi hauonekani pale, hauanzi kuwepo pale ila kwa kuanza mwezi mpya, siku 29 mathalan au siku 30. Changes za kimaumbile. Na siku baada ya kiza kuingia, kinapoingia na mwanga unapotoweka, hayo mabadiliko ya kimaumbile Waislamu wanasema ni siku mpya. Kwa hiyo siku yetu inaanza magharibi. Mwezi wetu unaanza kwa kuona changes katika maumbile, mwezi umeandama. Haya, wewe unayesema mwezi wako kwa kuzingatia jua, kuna changes gani za kimaumbile zinazoonekana? Siku inaanza saa 6 usiku. Hii ni mifano tu ili tuweze kuelewa kwamba kanuni na sheria za Mungu zote zina determine maumbile. Mwenyezi Mungu a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qur'ani inasema amekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza. Utumbo haujawa vile kwa bahati mbaya, kwa sababu ile kazi ya utumbo inahitajia utumbo huo vile, ule mzunguko wa chakula, kazi ya utumbo mkubwa na mdogo, mahali chakula kinakwenda inakuwa ni transit, kinasimama, panafanyika shughuli pale kama vile viwanda vinavyofanya shughuli zake. Kuna asidi zinaingia, asidi zinaleta changes zake. Ni mashine ndefu yenye mchakato na process ambayo mashine ile imetengenezwa kwa mujibu wa mahitajio. Kisha panachujwa vile virutubisho vya mwili, vinasambaa, vinakwenda kuhudumia mwili na kurutubisha seli za binadamu. Damu na yenyewe inazunguka, inafanya kazi. Mambo haya yamepangwa na Mungu. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hayaishi katika mwili wa binadamu tu, yako nje katika jamii. Unaposema uongo ni sumu katika jamii. Lau kama walimwengu wangekuwa wa kweli, tusingetawaliwa sisi, tusingeibiwa rasilimali zetu. Zile boga treaties mpaka leo hizi zinaendelea. Walikuja wakati wa ukoloni wakafanya mikataba ya uongo, wakatudanganya, wakaiba rasilimali. Imekwisha mikataba ya uongo, imekwisha. Kudanganywa na mataifa yanayoitwa kuwa yameendelea kumekwisha. Ingekuwa ukweli upo, tungedhulumiwa, mali zetu zingeibiwa. Usitizame uongo katika mtazamo finyo namna hiyo, utizame kimataifa, unajenga nini na unabomoa nini, kwa maana haujengi. Kwa hivyo uongo ndio sunna ya imperialist powers, nguvu za kibeberu katika kuhakikisha kwamba wananyonya rasilimali za watu wanyonge kupitia lugha ya freedom, lugha ya uwekezaji, lugha sijui ya demokrasi. Vyote hivi vinatumika kwamba yule aliyekuwa utawalani anapojua kwamba kuna mpinzani ambaye lau kama akiungwa mkono na mabeberu ataniangusha tu, kwa sababu atapewa mali, rasilimali, fedha, alafu mimi nitanyimwa, atakuwa na nguvu za kuwafikia wananchi. Kwa hivyo lazima nimtii huyu jamaa wa nje, kwa sababu ameanza kukaribia. Na wao wana mbinu zao hodari. Wakikuona unafanya kiburi kidogo, kila wakikubembeleza kwamba bwana, tunataka kuingia mahali fulani, tushirikiane kutoa zile resource fulani, tuweze kugawana hiyo rasilimali, kisha una sita sita, wanawaalika wapinzani kwenye mkutano Marekani, Ufaransa, Uingereza, wanaalikwa tu, maanake wanabipu. Kisha nyie hamwalikwi, wanaalikwa, kisha wakiletwa hapa wanakuwa supported kufanya mikutano fulani, wanapewa misaada fulani, Wanaonyesha kwamba wako karibu. Wewe mwenyewe bila kuambiwa unapata wahai kwamba bwana, nikicheza cheza hao jamaa watatiwa nguvu, pengine wamependwa na bwana mkubwa, sasa mimi nitaangushwa. Unakwenda mwenyewe unanyenyekea, unasema tushakaa, tumejadiliana, tumeona kwamba hakuna neno lile swala tulilozungumza. Unaweza ukachukua hata kama mkitupa maslahi asilimia chini ya yale mlotaja, hatuna neno, tumetoka mbali sisi. Kwa hivyo utaona kwamba hii demokrasia ya vyama vingi vile vile ni michezo inayochezwa kuhakikisha kwamba mkiwa na kibri wapinzani wanapewa support itakawafanya nyie mvunjike. Wanawekwa karibu, wanasifiwa, wanapewa uwezo, wanapewa financial support. Sasa tunachotaka kuzungumza hapa ni kwamba ulimwengu tuliokuwa nao, misingi iliyojengwa katika sheria zao na taratibu zao haijali nature ya maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pakikiukwa, athari zinaonekana. Maadili kama kusema uongo yana athari kubwa sana katika dunia yetu ya leo. Kufanya khiana, ile husda unapoizungumza usizungumze kama ni kitu ni personal issue wewe na fulani. Husda ndio iliyofanya ukoloni, ukielewa maana alhasad kwamba ni kutamani neema ya mwenzako iondoke kwake iwe ya kwako. Sasa hilo ndio lililofanyika katika ukoloni, kwamba kuna natural resources ziko kwa jamii nyingine, tuzichukue ziwe za kwetu, ndio hasad. Kwa hivyo kama hakuna hasad, hakuna ukoloni. Na moja katika mbinu za hasad iliyotumika na wakoloni ni alkadhib, uongo, kwamba tumekuja kuwastaarabisheni nyie ni washenzi, sisi tumestaarabika, tumewaletea civilization, tumekuja kucivilize watu. Na dini ikatumika vile vile kudanganya watu ili kuweza kuwatawala. Nitapenda vile vile kukomea hapa katika mazungumzo yetu. Tumeona leo hii suala la fitra, nature, kwamba je, ukweli, uongo na tabia njema zinatokana na asli na maumbile na dhati, na ni vitu azali au ni vitu ambavyo vinatokana na jamii, jamii inavitengeneza, socialization inatengeneza. Na tumeona vile vile mifano mbalimbali katika suala la maumbile. Matarajio yetu insha Allah, kipindi kijacho tutaanzia hapo tulipokomea katika utangulizi wetu, tuweze kufikia katika malengo yetu. Nasalullaha alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardahu innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. الله عليه وسلم. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min